Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Bana, inasemekana madirekta mnavimbiana sana, mna ushirikiano kushare kwa zimana vifaa hasa pande hizi hapa za kusini mwa Tanzania, au sie? Yani kwamba wewe uwe na connection na director mwingine, tunafanyaje hapa zile?
Sio kama hatuna ushirikiano, ushirikiano tunao. Pia madirekta huku kwetu pia sio wengi. Yaani ukiangalia kwa mfano kama kuna mimi, kuna Suli, kuna nani mwingine. Yaani tu Raximo, yani kama tumepoa poa hivi, hatuna ile kwamba tunajibizana ta ta ta. Unajua hiyo nayo inaleta ile halafu fulani kwamba jamaa Suli ametoa ngoma sikubali na mimi naachia hii, mimi naachia hii. Mnajibizana, ile nayo inafanya mziki unafika mbali sana, hasa kwenye upande mzima wa video. Sasa kwenye upande mzima wa vifaa, mimi sijawahi kuazimua kifaa chochote na director mwenzangu nikamnyima au akanifuata akaniambia nahitaji hiki nikakushindwa kumpa. Na mimi pia, mimi bwana napenda kununua vitu. Mimi nikiwa na shida bwana mimi nanunua. Kwa sababu hapana, sio kama na hela.
Wewe kwa sababu una hela.
Yaani najibana hivyo hivyo nitakavyojibana, sipendi mimi kupata usumbufu ninavyotaka kitu. Kwa mfano na shida na lenzi fulani, nauzwa milioni na 500,000. Naanza kudunduliza hapo kuanzia 100,000 moja hizo mpaka itatimia hiyo hela, nitainunua ile lenzi nitaiweka pale. Afu nitaanza za kutafuta kitu kingine. Ndio kitu ambacho nilikuwa nafanya. Kwa hiyo mimi kuwazima sio sana, ila napokwama naazima, na wengi natumiaga wasanii. Utakuta labda nahitaji kushuti kitu fulani sina, namuuliza eti fulani hana, fulani anacho. Basi msanii mwenyewe anaenda kuazima pale, ya kukodi vitu kama hivyo. Kwa Suli vimetoka vitu fulani, vimekuja kwangu, vimefanya kazi, vimerudi. Hivyo yani tunaazimana sana. Yeah.
Kwa hiyo mna love tu yani, tofauti wanavyosema hivi.
Ama director waga hatuchukiani kwa sababu wasanii wengine wanakuaga na hizo tabia, lakini kwa upande unajua, ndio maana nikakupa ile sentence kwamba madirector waga hatupendi sana ustar. Yaani kuwa star star ile kwamba unajulikana sana hivi na hivi, hatupendi. Alafu ustar sisi unatufuata wenyewe tu, kwa sababu sisi yani kazi zinaongea, yani kazi yako wewe ndio ambayo itafanya kwamba jamani mkali, watasema tu watu, wewe huwezi kujisema.
Kazi zinaongea.
Kwa hiyo hivyo, yeah.
Bana, changamoto ya kushuti na artist upcoming hasa pande zetu za kusini mwa Tanzania ipoje ipoje, yani changamoto zao?
Swali zuri, subiri hilo swali.
Wana
Wasanii bwana. Kwanza kwa mfano kwangu mimi nyimbo ambazo na download mwenyewe ni chache kuliko ambazo natumiwa. Yaani haizipiti siku tatu sijatumiwa nyimbo na msanii yoyote, awe mpya au yule yule au ambao rafiki yangu au vitu kama hivyo. Yaani playlist yangu ni nyimbo za wasanii wa kwetu kuliko ambazo nazisikiliza za wasanii ambazo na download ni chache. Sasa msanii unakuta anakutumia nyimbo, anakuambia bwana bro, nyimbo yangu hiyo hapo, hebu sikiliza, tunafanyaje fanyaje? Umeona? Haitaki kujua utaratibu wako. Tunafanyaje? Hebu andikia script au tunafanyaje? Tunashoot vipi? Kwa hiyo unaweza ukasema huyu mwanangu labda atolee mfano, labda atolee mfano kama na. Ngoja tumweke mfano kama Nino. Tuseme amekutumia nyimbo, umeisikiliza, unamwambia vitu ambavyo vinatakiwa. Ta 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 ta, inatakiwa hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, tafuta hiki na hiki na hiki, hapa inabidi tuweke hivi, story iwe hivi hivi na hivi na hivi. Ukishamaliza tu pale, basi poa, ngoja nijipange basi. Mimi najipanga, nijiandae nini, vitafute hivyo vitu fresh. Poa, hautamuona tena. Umeona? Anavyopotea vile, akirudi tena anarudi na nyimbo nyingine. Umeona? Bro, ile achana nayo. Kuna hii hapa hii.
ya moto.
Yaani hii ndo noma, ipo kwa Raximo, yani hii. Hebu sikiza, hebu nipe script. Hiyo nayo unaandikia script, unakaa. Sasa ubayo tu kazi zetu sisi, unapokaa chini unaandika script ndo umetumika tayari. Yaani ndo akili yangu pale ndo inatumika zaidi kuliko kwenda kushuti, kwa sababu video unaiandaa yani kwenye script. Video yote iko kwenye script. Ukiwa na script mbaya, video mbaya. Ukiwa na script nzuri ndo video kali. Ukiachilia mbali vifaa. Sasa unapokaa unaandika mascript mengi, unaumiza kichwa, alafu mtu anapotea, inauma. Na unakuta anavyokutumia vile hatoi hela yoyote. Kwa hiyo unavokaa siku mzima, kwa mfano mimi waga natumia kusikiliza hizo nyimbo kwa kufanya mazoezi. Ninapokimbia labda jogging jioni, asubuhi, waga naweka playlist labda repeat one nyimbo fulani ambayo nataka nikaandikie script. Ninavyokimbia hivi napata idea nyingi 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 ambazo zile baadaye ndo nikikaa chini naziandika nampa msanii. Bwana iwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu baadaye anapotea. Alafu anakutumia nyingine, anaachana nayo, anakutumia sasa ukiwa hivyo tena. Sasa hiyo ndo ambayo mimi sasa hivi inanikata, nimeamua kuandaa principle kwamba ukituma nyimbo ili tuandike script inatakiwa utume hela kwenye ile budget ambayo tumekubaliana. Kama ni shilingi fulani basi tuma hela kidogo ili tujue usiriasi wako kwamba kweli ukitoa hata 50,000 hutokubali ile 50,000 unipe bure, tutashuti tu. Kwa hiyo ndo sasa hivi kwa hiyo.
Oh, umewachana leo.
Lazima niwachane, wanazingua wengi sana.
E bana, kuna ile protocol, yani mtu unajitengenezea tu bana, yani kama jambo hili halijakamilika au ngoma iko hivi, mimi sifanyi kazi hata hela ikiwa nyingi. We vipi, yani kila kazi unafanya tu ili mradi mchele uingie au kuna vitu unazingatia?
Mimi napenda kusupport watu wa nyumbani. Sipendi kutengeneza matabaka, mtu sio na taarabu, sitaki kushoot. Hapana, mimi mpaka gospel na kushutia. Kwa sababu kama
Yani quality ya ngoma.
okay, unazungumzia kwenye upande mzima wa quality.
Wenyewe wanasema madebe kaketi kaketi.
Hilo swali kaka linaweza likasababisha ugomvi kwa wasanii wengine ambao okay, una ubaya wa ukiwa unachagua nyimbo, wakati mwingine pia unawezekana ukawa unatengeneza chuki kwa watu wengine, kwa sababu unavyomwambia nyimbo yako sio nzuri, nyimbo mbaya hii, au kwanza unamwambiaje kwamba production mbaya, unaponda ile production, umeona? Mimi nikipataga hiyo wakati mwingine naangalia tu serious wa msanii mwenyewe. Kama yuko serious na bei ambayo nitamwambia atakubali, nitamshutia, kwa sababu mwisho wa siku unachoangalia pale mtu atasifia tu kazi yako kwa wewe ya final. Yule producer ndo ataambiwa kwamba sema producer hiyo nyimbo mbaya sana, hajaiweka vizuri, lakini video kali. Sasa mimi credit zangu zitakuwepo pale pale
Naomba nikukatishe. Kuna moja ya video ambayo umeifanya wewe mtaani pia nilikutana na hizo comment. Ngoma mbovu, video kali. Ushakutana nazo mwenyewe?
nyingi.
Tena msanii wa Mtwara hapa.
Kwa hiyo unakuta hivyo sasa. Sasa mimi ndo nakomwaga hivyo, video kali, labda ngoma ndo mbaya, labda msanii hajui kuimba, lakini video kali.
Hapo wewe hauna kosa.
Sina kosa. Lakini ikiwa audio kali au audio imeenda, mfano kama hii ya Magoma imeenda, alafu video ikiwa mbaya, hapo lazima ulaumike. Sasa mimi sitaki kukosea hilo kosa hilo.
Mzee, game tangu umeanza kuifuatilia game ya kusini, I mean, si wote watoto wa kusini, kwa tunaiangalia game yetu, au sio? Game ya kusini ilipoanzia mpaka hapa tulipokuwa, wewe unaipa asilimia ngapi? Yaani unaionaje? Tunasogea, tuko pale pale au ni aje ni aje? Ukizingatia audio, video production and all that.
Kwanza kwa waliotoboa, kwanza wataki kusupport ambao wako chini. Kitu cha kwanza. Yaani itakiwa wale ambao wako juu, ambao unajua kabisa watoto wa kusini huku, huyu anaweza, itakiwa wasaidiwe, umeona? Watu wanajisaidia wenyewe sana. Yaani mtu anapambana peke yake wakati kuna mtu ambaye anaweza akamsaidia. Hatuvutani kwa ufupi. Na upande mzima wa sisi kwa sisi underground pia, hawa ambao wanaimba, ubaya wake wengine wanachukiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo inafanya game kidogo kama inachangamka alafu baadaye inapoa. Inachangamka inapoa. Alafu pia hawashuti. Unajua sasa hivi watu wamechoka sana ku audio, yani audio zimekuwa nyingi.
Audio tu.
Mfano unaweza nikamtaja, mfano kama alivyokuwa Jemedari, msanii mkali sana, mimi namuelewa sana Jemedari, rapper kweli, lakini hana video hata moja. Kwa hiyo sasa ukiangalia mimi nipo Jemedari rafiki yangu, namwambia basi tafuta hata hela ya nauli mimi kunitoa nilipo nije hapa, nitakaa hata kwako, hata getoni kwako unapolala wewe, mimi nitalala hapo hapo.
Tushuti.
Shoot tu, anashindwa mpaka hivyo.
Oh, jemedari.
Mimi nafanyaje? Unakuta hivyo sasa mtu anakupigia simu sasa kila siku anakutumia mangoma, ukimtumia script mpaka script yani rahisi mpaka mnaenda kwa basi tukashuti hata baharini, hatulipii, tunaenda na bodaboda tunashuti tunarudi. Yani mradi uwe na video. Unashindwa. Sasa mimi hapo nafanya nini? Nashindwa hata mimi nasaidiaje?
Serious mdo.
Yani mserious ni mdogo, hawataki kushuti. Video ndo ambayo inakufanya wewe, mfano Kinata MC imemtoa video ile ambayo amerekodiwa pale pale.
Studio, yeah.
Yaani ingekuwa ile vile video kurekodiwa bado tungekuwa naye Lindi. Lakini ile video, yani video ina nguvu yake. Yani video tu ina nguvu. Video yoyote hata ingekuwa ya simu, yani video ina nguvu. Kwa hiyo amini kwenye muziki wako video ndo ambayo itakutoa. Na sisi ndo tunaoshuti na tuko huku huku unashindwa kututumia. Kesho na kesho kutwa mimi nikitoka huku nikienda kule wataanza lawama. Kalobiz anavimba ukimpigia simu apokee. Ni wakati niko huku ulikuwa unashindwa kunitumia. Nitoke tena da nije huku. Ndo hapo sasa. Alafu unaweza kaenda kule sasa ukajikuta unapata hela nyingi ukisema niende kule tena. Hapana. Na shoot video milioni 2 sitoki huko. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo nitumie kwa sasa hivi nipo. Nitaondoka kwa kweli kwa sababu mipango hiyo ipo na kila kitu kiko sawa. Kuna watu ambao nimeongea nao, kuna wazungu fulani hivyo wapo. Nataka nifanye nao kazi. Kwa hiyo nataka kuwa chini ya management fulani. So soon tu inawezekana nikaondoka huko. Kwa hiyo hiki kipindi na ndio maana hata natoa hatua fulani hivi nafanya fanya kwa wasanii ambao nilikuwa nacho kipolo kumalizia malizia.
Exclusive kabisa kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania umeipata. Kalobiz. Tulikuwa tunatafutana sana tupige interview, ndio maana maswali mengi. Hem, tuimalizie nisikuchoshe. Bwana Kalobiz una represent Mtwara Tandahimba. Harmonize ana represent Mtwara Tandahimba. Ibra Nino, au siwe? Ushajaribu kwa cheke hata bana bro Harmonize au Ibra, hem ngoja basi tushuti hata moja tusogezane. Nyie tayari ishafika.
Swali lako zuri, lakini jibu lake nilishakupa mwanzoni kwamba sisi bwana hatutaki ustaa. Umeona? Cha kwanza.
Ai, kibiashara sasa.
Yaani cha kwanza kiko hapo kwanza, hatutaki ustaa. Alafu pia ustaa utakuja tu wenyewe automatic. Kwa sababu sisi career yetu hii, yani utake usitake utatutafuta kama ni msanii. Unajua wasanii ni wengi kuliko madirector. Kwa hiyo lazima utatutafuta. Sasa kwa swali ambalo umeniuliza kuhusiana na hao watu, kwanza bwana Harmonize sina ukaribu naye, sina namba yake. Na kwanza kulialia tena huko tena, mimi sio mtu wa kulialia. Kwa sababu mimi bwana ndio maana nilivyokuambia sipendi shida. Yaani kila kitu ninacho, laptop nazo, sijui nini, yani kila kitu mimi niko full vifaa vyangu. Sema tu siwekage behind the scene watu wangeona. Niko vizuri. Cha kwanza.
Mimi nafahamu.
Cha kwanza. Cha pili kuhusu Ibra. Ibra kabla hajaenda Konde Gang alikuja mara ya mwisho akaniambia bro, alikuwa na nyimbo yake nikitaka mimi ni shoot kabla hajaenda Konde Gang, akawa anaenda kijijini kwao. Akaniambia bro, nikirudi huko nataka nipitie huko tu shoot. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza hata kama nikisema nampigia simu, Kalobiz hapa ananijua vizuri. Umeona, katokea pale pale tulitaka kufanya kazi, sema ndo hivyo pia kule kufanya kazi kule nako lazima hela, na yule alikuwa dogo kabisa, yani alikuwa hata
Meneja wake Chilumba vipi? Hakuwa na hela?
sasa yule kipindi unamzungumzia Sniper? Hapana, sio kama alikuwa hana hela, walikuwa nayo, lakini sasa ubaya walikuwa bado hawajainvest kwa dogo, hakuamini sana kwenye kutoka kwake, lakini ametoka, kila mmoja mdomo wazi saa hizi. Lakini mimi siye kumtafuta, na kwa sababu yuko chini ya management hana sauti tena kusema anaweza kuniambia tushuti, kwa hiyo sina haja ya kumtafuta. Alafu pia mimi yani kama nilivyokuambia nyimbo ni nyingi, yani kila baada ya siku mbili napokea kazi. Kwa hiyo kwanza kulialia kushinda kusema labda sina kazi, uongo. Yani kazi ni nyingi kuliko mimi mwenyewe mfanya kazi. Zingine nazikimbia kusema hii nikisema ni shuti hii hapa gumu sana. Kwa hiyo unajua kabisa hii ngoma kwa mwenyewe alichokiimba nikimwambia tushoot atashindwa kwa sababu kaimbia. Kwa mfano mtu umeimbia kulabata, niko club na mademu, sijui na kulabata. Alafu ukiangalia buku yenyewe unaitafuta kwa shida. Sasa tutashuti kwamba tunaenda club, tunaenda kula nini huko tena? Tutakunywa tu maji tu.
Mambo ni mengi.
Haiwezekani kwa hiyo.
Bana, la kumalizia katika watu ambao wapo kwenye industry, watangazaji, madirectors, kila kitu, wasanii, neno lako yani tuisogeze hii game ifike pale.
Kwanza kwa wasanii ambao ni tuko wote Mtwara. Mimi niko Mtwara, umeona? Mtwara, Tandahimba, Masasi, wapi huko kote huko. Madirector tuko wachache. Tutumieni kwa sababu sasa hivi tupo, kesho na kesho kutwa tutatoka. Halafu mziki wa sasa hivi umebadilika, kusikiliza sio sana watu. Watu wanataka kuona, hata kushare status, mtu anataka video ya kushare ili ya kusupport. Watu wanataka kuona. Mtu huwezi kujua tobo lako liko wapi. Halafu tobo siku zote ni moja tu, ila jitengeneze profile kwamba mtu siku ukitoboa, mtu akikukagua anaona da, kumbe kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, huyu dogo anajua. Sasa huna YouTube account, wewe ni msanii wa kuimba tu, weka kwenye CD, ingiza nyimbo kwenye simu, basi huwezi kutoka. Fanya nyimbo kwa mipango, una rekodi, unajua hii hapa hit song, ngoja ni shoot. Una shoot, unapandisha YouTube, kama iendi sana achana nayo, fanya nyingine. Ipo siku tu Mungu atakuona, nyimbo yako itaenda, alafu zile zitafufuka. Mfano nawapa Kinata amefanya ile nyimbo yake ilikuwa na K sijui 12, sasa hivi ile nyimbo ina K 400, yani ina viewers 400,000, wakati ilikuwa na viewers 12,000. Kwa hiyo ilivyotoka tu ile watu Kinata Kinata Kinata, mwisho wa siku imekuwa kama watu wakaanza kumfuatilia, kwani anaweza kweli? Wameangalia pale nyimbo imepanda imeenda. Kwa hiyo leo wewe fanya, ziache, zitakuja zitafufuka tu.
Alafu hela kule YouTube.
Sasa unashindwa sasa kufanya, una hata YouTube account unajiita msanii, sasa hapo unakuwa msanii gani?
Changamoto.
Yeah. Kwa hiyo mimi ninachowaomba kwamba wafanye kazi katika mipango, wakarekodi, tushuti, wapandishe YouTube, washare, watapata support, watapata mameneja, watapata watu wa kuwasaidia, watapata vitu vingi kupitia zile video. Video ndo ambazo zinafanya mtu unafika mbali. Kama ufiki mbali kwa audio, tumia video. Sasa wewe unarekodi kila siku, ushuti, huwezi kutoboa. Mtu atakusikiliza, unaweza kaka, uko vizuri, basi inatosha. Basi unabaki pale pale unalalamika tu kwamba watu hawatusupport. Hawasupport bila kushuti na kuwa ngumu. Alafu pia ukijisaidia mtu anaweza kukusupport. Bwana, nimefanya video yangu hii hapa bro, hebu icheki. Akiangalia nzuri ya kwenda, wewe ndo unaweza, ngoja nimtumie fulani fulani tena nakuita, unapata meneja kukusaidia vizuri. Kwa hiyo washuti, wasidharau video. Video ndo ambayo inakufanya mtu unafika mbali.
Kazi kweli kweli. Bana, ngoja tumalize interview yetu. Sasa kwa nini madirector mnahusishwa mnapita sana na video vixen? Yaani mnakula sana ma video vixen.
Oh.
Kwa upande wangu mimi sijawahi kufanya hicho kitu. Kwanza kabisa kutoka kwa Mungu sijawahi kufanya hicho kitu.
Kuwa mkweli.
Yaani sijawahi, katika watu ambao nawaheshimu na sipendi kufanya nao chochote kwenye upande mzima wa mahusiano pamoja nao video vixen. Kwanza kufanya nao wale, kwanza ni watu ambao ndo ambao wanatusaidia si kazi. Alafu unajua wakati mwingine watu wanaamini kwamba kufanya kazi na labda mdada mbaya msanii ametaka. Hapana, wanazingua wengine. Unakuta umeongea naye vizuri kabisa, siku ya kushuti amezima simu, hapatikani, uko location mmeshalipia kila kitu, alafu hapatikani. Unamtafuta dada yoyote, alafu wale wabaya ndo wako chap sana, ukimwambia tu njoo amekuja. Kwa hiyo ukisema unapita nao wale pale unaharibu kazi, alafu kesho na kesho kutwa mazoea yanakuwa mengi, ukifanya na jambo lako anakuwa hawi serious nini. Kwa hiyo mimi waga si so yani napenda kazi kuliko hao watu. Alafu pia mimi nina familia. Kwa hiyo ukisema unaendekeza hayo mambo ndugu yangu, utakuwa hata unagombana na familia, mtu mkeo anakuwa hakuamini tena, anakuona hii kazi haiwezi kuwa sawa, achana nayo. Kwa hiyo mimi sipendi kuacha hii kazi. Kwanza itanitesa, nitakuwa naona kitu ambacho ninachokipenda nimekiacha, siwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi siwezi kutembea na video vixen kwa kweli. Yeah.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Tumeongea sana.
Nashukuru, yeah man, yeah.
Aina noma. Mkali anaitwa Kalobiz, moja kati ya director mkali kutokea kusini mwa Tanzania, ana represent Mtwara Town, ana represent Tandahimba na vitu kaa hizo. Mengi umeyafahamu, kama ulikopo unamsikia sikia tu umemfahamu zaidi. Imekuwa poa sana kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. Hakuna cha kuongezea zaidi ya kukwambia ufanye kufanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, ili ukae katika listi ya wajamwezi ambao wanapokea ni michongo yote ikipandishwa kupitia OSTV Tanzania YouTube yetu, au sio? Lakini pia fanya kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, username ni OSTV TZ. Kule utakutana na infos mbalimbali, kisiasa, kijamii, kibiashara, makala na mambo kama hayo. Mie naitwa Professional Info Quick Tainer. Watoto wazuri wananiita B kwa sababu ni finest follow D Moha. Unaweza ukaniita hivyo. I'm the best hunter hunting what you can to kill. Big shout sana kwa director wangu anaitwa Suli Suli sikosei. Moja kati ya director ambaye naye pia ameinvest sana kununua vifaa. Ana drone unashikia juu hivi inapaa. Oya, bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.